Si watu ni wabaya. Demu wa Facebook anakuja kwa online kuwaonyesha nyumba yake yenye amenunua na pesa zake, alafu watu wengine wanaanza kusema eti huu anafanya advertisement, eti ana fake, sijui achunge kisimurambe kama na Azziad na Senya. We, nimeogopa watu. Okay guys, let me tell you something. Kama kuna msichana anajitumanga ni huyo. Na nataka kuchukua, unajua guys, kila mtu anakuanga na destiny helper wake. Kama si, wacheni niwaambie, unaona Mulamwah, Mulamwah ni mtu wa roho mbaya sana na Mulamwah haezi saidia. Demu wa Facebook alikuwa very talented, akachukuliwa na Mulamwah, akatumiwa vibaya na Mulamwah akamtupanisha na huko. Demu wa Facebook amekuwa na macelebrities wakimtumia vibaya, lakini wakati ambao alipatana na Oga Obinna, my friend Oga Obinna alimshika mkono akahakikisha amemtoa kwa shimo yenye alikuwa ametupwa, akamleta kwa limelight. Alafu sorry, akamtafutia mpaka madeals. You can't imagine. Akamtafutia mpaka madeals, akakuwa brand ambassadors wa kampuni kadhaa. Na demu wa Facebook kutoka hapo akaanza kuinvest, akainvest, akainvest. Na Oga Obinna akaamua kuchukua kadem kengine pia akainue wakati ambao aliona demu wa Facebook ameinuka. Na watu wakaingililia Oga Obinna. By the way guys, wacheni niwaambie ukweli. Oga Obinna amekuwa yani amevukisha watu wengi daraja sana. Ni vile watu wanamwambianga, oh, umeingia Illuminati. Kama kuna kale kakijana kenye alikaletanga kwa show, sikakumbuki. Akakaekea mpaka mafuta full tank, alafu ako accidentally kakaenda kakakufa, kakapata ajali kakakufa. Watu wakaanza kusema, oh, Oga Obinna wewe ni mtu wa kafara, umetoa watu kafara, sijui nini, unatoanga watu kafara. Lakini guys, watu hawaonangi yale mazuri yenye mtu anafanyianga watu wengine, wanaonanga ubaya wenye umefanya. Oga Obinna kama sio yeye, leo demu wa Facebook angekuwa na gari, leo demu wa Facebook angekuwa na hiyo nyumba. Nataka kuwahakikishia ya kwamba demu wa Facebook ametoa unaona kitu ukitaka kubarikiwa anza na wazazi wako. Unajua mimi huwa nashangaa mtu ndio huyu amebarikiwa, eh? Alafu ile pesa yote anachukua anapelekea Pastor Ezekiel, eti anamwambia, oh, Pastor Ezekiel niombee, sijui sisikizanangi na wazazi wangu, sijui nini. My friend, wazazi wako ndio Mungu wa pili. Kuna Mungu wako, alafu wazazi wako. If you are not giving your parents respect, my friend, you are done. Ati unapelekea mapasta feki mapesa mingi, shida zinaanza kukukumba. Eh? Demu wa Facebook alienda akajengea wazazi wake wakati ambao aliomoka hivyo. Kitu ya kwanza yenye ilikuja kwa akili yake ilikuwa kujengea wazazi. And she had to accomplish the mission, na mpaka akatuonyesha. Na hapo ndio wazazi walimtemea mate. Na hapo ndio watu wengi walianza kuadmire maisha ya huyo msichana, msichana mdogo na ambaye ile tunasemanga small girls with big God. Alafu sasa nyinyi mko hapa mkimwambia, oh, hiyo ni show off, hiyo nyumba sio yako, sijui unafanya advertisement. My friend, badala ujiulize, eish, nitapatana aje na demu wa Facebook aniambie 1 2 3, aniambie vile naweza vuka, anipee tricks za maisha, eh? Wewe kazi yako ni kwenda huko unamwandikia messages mbaya mbaya, unamtengenezea video, unaweka TikTok ukimtusi. Eish, I pity you. Na simu yenye hata unalipia mkopo kila siku. Ai, Wakenya. Wakenya tu, Wakenya, I think hapa hakuna kitu yenye amuoni. Demu wa Facebook ame nini from the scratch.
From zero to hero. Tukiangalia, bravo to Obinna. Obinna ameokoa watu wengi, ni vile tu amuonangi nyinyi, mnaonanga the other side. Mnagojanga Oga Obinna afanye kakitu kadogo hivi ndio muanze kumuattack. Amuoni mazuri yenye amefanyia watu. Dem wa Facebook, she's very smart. She started kujengea wazazi, akaona kwanza anunue kagari, akaona aanze kusave kwa mortgage na akamaliza kulipa nyumba na ndio hiyo ameingia. Wewe pesa yenye iko kwa account ama pesa yenye iko kwa M-Pesa, Unasema ni maybe ni 100 peke yake. Unasema mimi siwezi, lakini wacha nikuambie, ni bidii yako. Bidii yako ndio itafanya uvuke, na heshima zako na imani yako. Ukiamini kwamba hiyo 100 yako siku moja itakuwa 3 million. My friend, trust the process and hard work. I'm telling you the truth. Mimi kama kuna siku moja ningeambiwa nitaendesha gari yangu, I swear to God, mimi singeitikia. Gari yenye nilinunua nayo cash 1.3 million guys. Eh? Alafu sasa mnakuja kuambia mtu ati oh, gari ni mabati. My friend, si uende ununue yako tukutambue. Don't ever in your life underestimate someone. Don't undermine anybody. Ndio maana mimi I will still continue clapping for others until my time comes. Kila mtu kuna ile kitu yenye anataka. Can you please work hard for that thing that you want and pray to Almighty God to approve it? He will make your dream come true. I'm telling you the truth. God is not from the village. Matendo ya Mungu sio kama ya binadamu. Kile ambacho unamuitisha ndicho anakupeanga. Lakini wewe kama kazi yako ni kutusi watu online, kufanya nini? Guys, leo hii ukifungua bank na ufungue business account na uanze kusave, within a year utakuwa na nyumba yako ama utakuwa na gari yako. Mamortgage zimejaa kila mahali na itakuwa genuine, si kama zile fake juu utakuwa umenunuliwa na bank. Simchanuke, nashindianga kuwachanua hapa kila siku. Wewe unasema huna kazi, hauna kazi aje na kazi zimejaa? Si hata ufungue YouTube ukuwe unatufundisha kupika machakula. Kama ulibarikiwa na kuimba, fungua YouTube. Kama kuna kitu my friend, tumia hiyo akili yako vizuri. Eh? Uko na mikono, miguu, macho, akili, kila kitu uko nayo. Na unashinda kusema oh, sina kazi, kazi zimejaa huku, ni wewe huna akili. Kazi yako ni kushinda kutusi wenye wanafanya kazi Gulf. My friend, utatokelezea wapi? I pity you. So, congratulations to them wa Facebook. Usisikize mambo ya watu. We are aiming at higher. We must accomplish our mission. So guys, bye bye for now.